Okay, kwa tutaanza na sala ya toba wale ambao hawajampokea Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao. Tutaanza na wao. Kwa kama unataka kumpokea Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, weka mkono wako kwenye kifua, kwenye moyo, alafu useme sala hii. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi,
Ninaomba unisamehe dhambi zangu.
ninaomba unisamehe dhambi zangu.
Nisamehe Bwana Yesu, na unitakase kwa damu yako.
Nisamehe Bwana Yesu, na unitakase kwa damu yako,
Unioshe kwa damu yako,
unioshe kwa damu yako, na unifanye upya.
na unifanye upya. Nifanye upya Bwana Yesu.
Nifanye upya Bwana Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nitakase Bwana Yesu, unifanye upya.
Nitakase Bwana Yesu, unifanye upya.
Karibu ndani ya moyo wangu.
Karibu ndani ya moyo wangu, karibu ndani ya moyo wangu Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, karibu ndani ya moyo wangu Roho Mtakatifu, unifanye upya, unifanye upya Bwana Yesu.
Karibu ndani ya moyo wangu Bwana Yesu. Karibu ndani ya moyo wangu. Karibu ndani ya moyo wangu Roho Mtakatifu. Unifanye upya. Unifanye upya Bwana Yesu. Dhambi isinishinde.
Dhambi isinishinde, dhambi isinishinde.
Dhambi isinishinde. Nipe nguvu ya kuishinda dhambi.
Nipe nguvu ya kuishinda dhambi, nipe nguvu ya kuishi maisha matakatifu, nipe nguvu ya kuomba usiku na mchana, nipe nguvu ya kulisoma neno lako, nipe nguvu ya kuliishi neno lako, nikaliishi neno lako.
Nipe nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Nipe nguvu ya kuomba usiku na mchana. Nipe nguvu ya kulisoma neno lako. Nipe nguvu ya kuliishi neno lako. Nikapate kuliishi neno lako. Bwana Yesu, nisaidie nikapate kutengeneza msingi imara katika wewe Bwana Yesu ambaye ni mwamba.
Bwana Yesu, nisaidie nikapata kutengeneza msingi imara katika wewe Bwana Yesu ambaye ni mwamba.
Yesu, nisaidie Bwana Yesu.
Yesu, nisaidie Bwana Yesu.
Futa kila mawazo machafu, kila tabia mbaya, kila misingi mibaya ambayo nimekulia au nimezaliwa, iwe ni misingi ya kimila, iwe ni misingi ya kikabila.
Futa kila mawazo machafu, kila tabia mbaya, kila misingi mibaya ambayo nimekulia au nimezaliwa, iwe ni misingi ya kimila, iwe ni misingi ya kikabila.
Yesu, ninaifuta kwa damu yako, ninaifuta kwa damu yako, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, ninaifuta kwa damu yako, ninaifuta kwa damu yako, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu, katika jina lipitalo majina yote.
Asante Bwana Yesu, katika jina lipitalo majina yote.
Amen.
Amen.
Amina. Umeshaokoka, wewe ni familia ya Yesu sasa, ni familia ya watu wanaoenda mbinguni. Kwa hiyo tutaomba, tutaingia kwenye maombi yetu ya kuomba sasa. Tutaingia kwenye maombi yetu tutaingia kwenye kuomba sasa. Tuko on time. Kwa tutapiga ipasavyo. Ngoja niongezee prayer point moja hapa. Okay. Kwa hiyo tutaanza sasa na prayer point yetu ya kwanza, tutaomba rehema za Mungu. Naomba nichukue Bible yako usome hii mistari kutoka 15 mstari wa 13. Kwa hiyo chukua Bible yako, andika hii mistari hii.
Kutoka 15
Cha kwanza tutaomba rehema za Mungu.
mstari wa 13
Yeah. Tutaomba rehema za Mungu ziwe juu yetu. Kutoka 15 mstari wa 13.
anasema, wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa, kwa uweza wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu.
Okay. Kwa anasema wewe kwa rehema zako umeongoza watu uliowakomboa, kwa uwezo wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Kwa wale watu ambao wamekombolewa na Mungu wanaongozwa kwa rehema za Kristo, kwa uweza wa Mungu, ili Mungu aweze kutuelekeza hata tuweze kufikia makao matakatifu, tuweze kufikia kile kimo cha Kristo. Ndicho anachomaanisha hapa kwamba hata makao ya Kristo, ya makao yako matakatifu, maana yake tufikie kile kimo cha Kristo. Kwa rehema zake tufikie hicho kimo, kwa rehema zake tufanane na Kristo. Kwa wewe anasema sasa, hiyo Kutoka 15 mstari wa 13, wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa, kwa uwezo wako uliwekeza hata makao yako matakatifu. Kwa wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa. Kwa sisi tunaenda kuomba Mungu kwa rehema zako ukapate kutuongoza. Kwa Mungu apate kutuongoza katika jambo lolote ile, katika dilema yoyote, katika njia panda yoyote tuliyopo, Mungu akapate kutuongoza. Kwa sababu Mungu anaongoza wale aliowakomboa. Ametukomboa kwa damu yake, ametuokoa kwa damu yake, ametufanya upya. Kwa hiyo sasa Mungu atuongoze sisi aliotukomboa. Kwa uwezo wako atuelekeze tuweze kufikia kile kimo cha Kristo. Kwa hiyo ni prayer point ya kwanza katika kuomba rehema.
Namba 2, prayer point ya pili, Zaburi 40 mstari wa 11. Zaburi ya 40, kama unaandika andika Zaburi ya 40 mstari wa 11. Zaburi ya 40 mstari wa 11. Zaburi ya 40 mstari wa 11.
Tasoma Zaburi ya 40 mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Anasema, ukimrudi mtu kwa kumkemea
Zaburi 40 mstari wa 11.
nitasoma, nawe Bwana usinizuilie rehema zako, fadhili zako na kweli yako na zinihifadhi daima.
Okay. Kwa sasa Biblia inasema katika hiyo Zaburi sura ya 40 mstari wa 11 anasema hivi: nawe Bwana usinizuilie rehema zako, fadhili zako na kweli yako zinihifadhi daima. Kwa hapa anasema sasa, nawe Bwana usinizuilie rehema zako. Kwa tunamuomba Mungu, tumwambie Mungu usituzuilie rehema zako, fadhili zako na kweli yako zinihifadhi daima. Kwa tumwambie Mungu usituzuilie rehema yako, uturehemu mwana wa Daudi, rehema zako zikapate kuwa juu yetu. Turehemu mwana wa Daudi, turehemu mwana wa Daudi, usituzuilie rehema zako, fadhili zako na kweli yako zituhifadhi daima. Jeff, andike hiyo prayer point hiyo, umeandikia Kutoka 15:13. Umeandika Kutoka 15 mstari wa 13 na Zaburi ya 40 mstari wa 11. Kwa hiyo nawe Bwana usinizuilie rehema zako, na fadhili zako na kweli yako zinihifadhi daima. Kwa fadhili zake na ile kweli yake ambayo ni neno la Kristo likapate kutuhifadhi. Haleluya. Okay. Zaburi 119 mstari wa 77. Tuangalie rehema. Hizi ni prayer point za rehema. Tunaenda deep kidogo leo.
Zaburi
Zaburi 119 mstari wa 77. Andika Zaburi 119 mstari wa 77. Andikeni hizi prayer point, zitawasaidia hata nyumbani. Hamtaishia tu kuombea kwenye mkesha, lakini bado mtaendelea kuziombea. Mnapokuwa mnaomba rehema, mtakuwa mnatumia hii mistari. Ipo kwenye yale maombi ya rehema pia, na hizi ni nyingine naongezea.
nitasoma.
Soma kwa sauti Zaburi 100. Rehema zako zikapate kuwa juu yao, zikapate kuhifadhi maisha yao, zikapate kuwa hifadhi daima, zikapate kuwa hifadhi. Bwana Yesu, rehema zako zikapate kuwa juu yetu, rehema zako zikapate kuwa juu yetu, fadhili zako zikapate kuwa juu yetu, kama kwenye neno lako ulivyosema katika Zaburi ya 40, Bwana Yesu, mstari wa 11, kwamba usinizuilie rehema zako, fadhili zako, kweli yako zinihifadhi. Bwana Yesu, rehema zako zikapate kunihifadhi, rehema zako zikapate kunihifadhi, fadhili zako zikapate kunihifadhi, kweli yako ikapate kunihifadhi daima, ukapate kunihifadhi Bwana Yesu kwa rehema zako, ukapate kunihifadhi Bwana Yesu kwa rehema zako. Endelea kuomba, mwambie Yesu, unihifadhi, unihifadhi, unifiche, wafiche watoto wako huko katika Kristo Yesu, wafiche watoto wako huko katika Kristo Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, usinizuilie rehema zako. Bwana Yesu, usinizuilie fadhili zako. Bwana Yesu, usinizuilie kweli yako, bali rehema zako, fadhili zako na kweli yako zikapate kunihifadhi daima, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, kweli yako ikapate kunihifadhi daima, kweli yako ikapate kunihifadhi daima, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rehema zako zikapate kunihifadhi, fadhili zako zikapate kunihifadhi, kweli yako Bwana Yesu ikapate. Endelea kuomba, mwambie Yesu fadhili zake, rehema yake, kweli yake ikapate kuhifadhi ndoa yako, ndoa yako. Mahusiano yako yanahitaji rehema ya Kristo. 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 Ndoa yako inahitaji, bila rehema ya Kristo haiwezi kusustain, haiwezi kuishi muda mrefu. Unahitaji rehema ya Kristo ikapate kudumu, ikapate kuhifadhiwa ndoa yako. Biashara yako inahitaji rehema ya Kristo ikapate kuhifadhiwa. Hallelujah, glory to Jesus. Ronde beshe brekita la bosca bradika taloske pretia ya gradoske brande kataba korabakika paso yege basko brediga basonde bekia yeklekete bako. Mwanangu, endelea kuomba rehema za Kristo, endelea.
Endelea kuomba rehema za Kristo. Rehema za Kristo zikae juu yako, zikae juu ya familia yako, zikae juu ya watoto wako. Endelea kuomba rehema za Kristo. Endelea kuomba rehema za Kristo. Endelea kuomba rehema za Kristo. Rehema za Kristo ni nyingi. Rehema ya Kristo, neema ya Kristo ipo wazi. Kwa kufa kwake Bwana Yesu aliachilia neema yake, aliachilia upendo wake, aliachilia fadhili zake, aliachilia kweli yake, aliachilia huruma yake, aliachilia kila kitu kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu kutap, kujiconnect na hiyo rehema yake, ni kujiconnect tu wewe na Yesu katika hiyo rehema yake. Jiconnect na neema yake, jiconnect na upendo wake, jiconnect na Bwana Yesu, jiconnect na Bwana Yesu, jiconnect na Bwana Yesu, jiconnect naye, jiconnect na Roho Mtakatifu, jiconnect, kuwa connected na Roho Mtakatifu, kuwa connected na Roho Mtakatifu, kuwa connected naye, kuwa connected naye katika jina la Yesu Kristo. Rande bekonda yebekora bayanda, katika Yesu kuna uzima, katika Yesu kuna uzima, katika Yesu kuna uzima. Raba soko bakari legebekete bakora. Alipo Roho Mtakatifu pana uhuru, alipo Roho Mtakatifu pana uhuru, Roho Mtakatifu, palipo Roho Mtakatifu kuna uhuru. Legedishka melegeta yanka paro. Wewe ni kumwamini tu Bwana Yesu, ni kumwamini tu Bwana Yesu, ni kumwamini tu Bwana Yesu. Kwa Yesu yote yanawezekana. Rebekonke bratia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu na rehema zake, rehema zake zikapate kuwa juu yako, ziwe juu ya watoto wako, zikapate kukuhifadhi wewe, zikapate kuhifadhi familia yako, zikapate kuhifadhi ndoa yako, zikapate kuhifadhi biashara yako, zikapate kuhifadhi kazi yako, zikapate kuhifadhi afya yako. Unahitaji rehema za Kristo zikapate kuhifadhi kazi yako. Unahitaji rehema za Kristo ikapate kuhifadhi maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Afya yako njema inatakiwa ihifadhiwe katika rehema zake. Afya yako njema inatakiwa ihifadhiwe katika fadhili zake. Afya yako njema inatakiwa ihifadhiwe katika kweli yake. Tumejifunza kuhusu neno la Kristo, jinsi unaweza kuweza kuhifadhi maisha yako katika Kristo Bwana Yesu. Na wewe unatakiwa uhifadhi maisha yako katika kweli ya Kristo, katika fadhili zake, katika rehema zake. Mwambie Yesu, nahifadhi maisha yangu, nahifadhi watoto wangu katika wewe, katika Kristo Bwana Yesu. Muhifadhi mme wako, muhifadhi mchumba wako, hifadhi ndoa yako, hifadhi mahusiano wako katika jina la Yesu Kristo. Hifadhi huko, hifadhi huko katika Kristo, uhifadhi huko katika Kristo. Adui asione, adui asione watoto wako, kwa maana wamehifadhiwa katika rehema ya Kristo, wamefichwa katika rehema ya Kristo. Adui asiwaone, wafiche katika huko, wafiche katika rehema za Kristo, wafiche katika kweli ya Kristo, wafiche katika fadhili ya Kristo, katika jina la Yesu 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 Kristo. Rante beko ramba regedishka pratia leke poska prato. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Endelea kushout, endelea kuomba, endelea kushout, endelea kuomba. Omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya kazi yako, omba kwa ajili ya biashara yako. It's the time to pray. Ni wakati wa kuomba. It's the time to pray. Huu ni wakati wa kuomba, sio wakati wa kucheza. Katika jina la Yesu Kristo ni wakati wa kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hata ukiweza kusimama, simama. Tembea na simu yako, tembea na laptop yako, ukiendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rade sheke para reke parikapa yeke parosha reke pa rige pasco brande rige sokra dika parita deke pastuje makliki poso mele bonconte meli karinge pali casto meliga baronske melika paro meke paroske peli la copasto reketeke paroketa makurdeka ronke patekeso matire peroko jebekea rompregeda. Rehema za Kristo, ita rehema za Kristo zikapate kuwa juu ya familia yako, zikapate kuwa juu ya kazi yako, juu ya biashara yako. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. I release the power of the Holy Ghost, power of the Holy Spirit. Achilia nguvu ya Roho Mtakatifu inapita. Achilia moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, ita rehema za Kristo.
Yes,
Vifungo vilivyokuwa vimewafunga watoto wako, vilivyofunga familia yako, vilivyofungwa vinafunguka. Rehema ya Kristo inapokuja inawaokoa, inawatoa dhambini na inawaleta uzimani, inawatoa mautini na inawaleta uzimani. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, ukiziita hizo rehema za Kristo zikapata kuwahifadhi, zikapata kuwahifadhi, zikapata kuwahifadhi, zikapata kuhifadhi future yako. Future yako iwe secured by the blood. Future yako iwe secured, ilindwe kwa damu ya Yesu Kristo, ihifadhiwe kwa damu ya Yesu Kristo. Secure future yako kwa damu ya Yesu. Secure kazi yako, Kazi yako ilindwe kwa hiyo damu katika jina la Yesu Kristo. Hatima yako ilindwe, ihifadhiwe kwa rehema za Kristo. Ita rehema za Kristo, tunaita rehema za Kristo katika huduma hii, rehema za Kristo, kweli ya Kristo, fadhili zake katika huduma hii, katika familia hii, katika watoto. Ita, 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 ita kama una huduma yoyote ile, ita rehema za Kristo kapate kwa juu ya hiyo huduma, iwe ni kuimba, iwe ni kufundisha, chochote, mwambie Yesu ikapate kwa kwenye huduma hii, ikapate kwa kwenye familia hii, ikapate kwa kwenye kazi hii, ikapate kwa kwenye biashara hii. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rede poska pradia lege basto lege paroka paya leke para katika rebe konta pakora. Vifungo vinakatika, vifungo vinakatika, mwili unatakaswa, vitu vinatoka, uchafu unatoka, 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 uchafu unatoka wa kila namna kwenye miili yenu. Rehema ya Kristo inatakasa, uchafu unatoka, magonjwa yanaondoka. Utashangaa magonjwa yanaondoka. Wengine wanasikia kama umeme unapita kwenye miili yao. That's the power of the Holy Ghost. That's the power of grace. That's the power of mercy. Hiyo ni nguvu ya rehema inapita, inatembea, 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 inatembea. Nguvu ya rehema inapita. Achilia moyo wako, fungua moyo wako, nguvu ya rehema ikapate kutembea, nguvu ya rehema ikapate kupita katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya rehema ikapate kupita, nguvu ya rehema ikapate kutembea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanasikia mikono yao inasheki, inatikiswa. Hiyo ni nguvu ya rehema inapita, hiyo ni nguvu ya rehema inapita. Unasikia mikono yao inatikiswa, roho zilikuwa zimekaa kwenye mikono. Kuna watu ambao roho zilikuwa zimekaa kwenye mikono, nguvu ya Roho Mtakatifu inapita. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, nguvu ya rehema inapita, nguvu ya rehema inapita kwenye mikono yao, kwenye miguu yao, kwenye vichwa vyao, kwenye familia yako, kwenye masomo yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye kila eneo la maisha yako. Rehema za Kristo, nguvu ya rehema inapita, inafungua nguvu ya rehema. Ruhusu nguvu ya rehema ipite, ruhusu nguvu ya rehema ipite, nguvu ya rehema inapita, inapita, inapita sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kwenye mikono, kwenye mikono, mikono inatikiswa, mikono inatikiswa, mikono inatikiswa. Kwa hiyo nguvu ya rehema, kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, rehema inapita, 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 inapita. Rehema inatawala kwenye maisha yako. Rehema inapotawala, amani inakuja ndani ya Kristo. Rehema inapotawala, amani ya Kristo ndani yako inakuja katika jina la Yesu Kristo. Utasikia amani na furaha. Wengine wanasikia kicheko, yani wanafurahi. Kwa nini? Rehema, nguvu ya rehema inapita, inafungua, inapita, inafungua, inapita, inapita, inafungua. Vifungo vinakatika, vifungo vinakatika. Tabia mbaya ulizohangaika miaka mingi kuziacha zinakatika, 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 zinakatika kwa hiyo rehema ya Kristo, zinakatika kwa hiyo rehema ya Kristo, zinakatika kwa hiyo rehema ya Kristo, zinakatika kwa hiyo rehema ya Kristo Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rehema, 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 nguvu ya rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya rehema inapita, nguvu ya rehema inapita, nguvu ya rehema inapita, nguvu ya rehema inapita katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya rehema inapita, inafungua, inaweka huru watoto wako ambao hawaelewi darasani. Nguvu ya rehema inapita, inafungua fahamu zao katika jina la Yesu Kristo. Walio ambao hawana kibali, nguvu ya rehema inapita, inakupa kibali. Nguvu ya rehema inapita, inakupa kibali. Sasa Roho Mtakatifu anakupa kibali katika jina la Yesu Kristo. Kama ulipoteza kibali kwenye biashara yako, ulipoteza kibali kwa mume wako, ulipoteza kibali kwa watu, ulipoteza kibali kwa baba, roho inapita, inapita, Roho Mtakatifu anapita, roho inapita, Roho Mtakatifu anapita, huyo Roho Mtakatifu anapita, nguvu ya rehema inapita, roho ya rehema inapita katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ita rehema za Kristo, ita rehema za Kristo, ita rehema za Kristo, ita rehema za Kristo. Endelea kuita rehema za Kristo, endelea kuita rehema za Kristo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rehema za Kristo, rehema za Kristo, rehema za Kristo, rehema za Kristo, rehema za Kristo kwa damu ya Yesu Kristo. Rehema za Kristo Bwana Yesu, rehema za Kristo Bwana Yesu, rehema za Kristo Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rando sebrekita. Rehema za Kristo, rehema za Kristo Bwana Yesu, rehema za Kristo Bwana Yesu. Tunaenda pointi namba 3. Yesu, rehema zako zitujie tukapate kuishi, kwa sababu neno lako limesema katika Zaburi 119 mstari wa 77 kwamba rehema zako zinijie nipate kuishi, maana sheria yako ni furaha yangu. Yesu, rehema zako zinijie nipate kuishi, maana sheria yako ni furaha yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, rehema zako zinijie nipate kuishi. Bwana Yesu, rehema, endelea kuita, sema Bwana Yesu, rehema zako zinijie nipate kuishi. Endelea kusema Bwana Yesu, rehema zako zinijie nipate kuishi. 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 Endelea tu kusema Bwana Yesu, rehema zako zinijie nipate kuishi. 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 Bwana Yesu, endelea kusema tu Bwana Yesu, rehema zako zinijie Nipate kuishi. Endelea kusema tu hiyo Zaburi 119 mstari wa 77. Bwana Yesu, rehema zako zinijie nipate kuishi. Bwana Yesu, rehema zako zinijie nipate kuishi. Bwana Yesu, unapokuwa unasema hivyo magonjwa yanaondoka, hofu zinaondoka, vifungo vinakatika. Endelea kusema hiyo statement, endelea kusema hiyo Zaburi 119 mstari wa 77 kwamba rehema zako zinijie nipate kuishi. Endelea kukiri hiyo Zaburi, endelea kukiri hiyo Zaburi sasa kwamba Yesu, Bwana Yesu, rehema zako zinijie nipate kuishi. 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 Endelea kusema tu, Bwana Yesu, rehema zako zinijie nipate kuishi. Endelea kusema, endelea kusema kwa sauti, endelea, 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 endelea kusema Bwana Yesu, rehema zako zinijie nipate kuishi. Mwambie, mwambie Bwana Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rehema za Kristo, rehema za Kristo Bwana Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Rehema zako Bwana Yesu zinijie nikapate kuishi. Rehema zako Bwana Yesu zinijie nikapate kuishi. Endelea kusema tu, Bwana Yesu, rehema zako zinijie nikapate kuishi. Bwana Yesu, rehema zako zinijie nikapate kuishi. Unapokuwa unasema hivyo, magonjwa yanaondoka, hofu zinaondoka, mapepo yanachomoka yenyewe, yanachomoka, hayawezi kukaa. Unapokuwa unasema neno la Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka. Sema neno la Kristo, endelea kusema Bwana Yesu, rehema zako zinijie nikapate kuishi. Bwana Yesu, rehema zako zinijie nikapate. Endelea kusema, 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 endelea kusema. Mwambie Yesu, Bwana Yesu, rehema zako zinijie nikapate kuishi. Bwana Yesu, rehema zako zinijie zije juu ya watoto wangu wakapate kuishi. Bwana Yesu, rehema zako zije juu ya biashara yangu ikapate kuishi. Bwana Yesu, rehema zako zije juu ya kazi yangu ikapate kuishi. Bwana Yesu, rehema zako zije juu ya ndoa yangu ikapate kuishi, katika jina la Yesu. Endelea, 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 endelea kutamka hiyo Zaburi, endelea kukiri hiyo Zaburi 119 mstari wa 77. Bwana Yesu, rehema zako zinijie nikapate kuishi. Bwana Yesu, rehema zako zinijie nikapate kuishi. Bwana Yesu, rehema zako zinijie zikapate kuishi. Bwana Yesu, rehema zako zinijie nikapate kuishi. Bwana Yesu, rehema zako zinijie nikapate kuishi. Bwana Yesu, rehema zako zinijie nikapate. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuita, endelea kuita. Sema Bwana Yesu, rehema zako zinijie nikapate kuishi. Bwana Yesu, rehema zako zinijie nikapate kuishi. Bwana Yesu, rehema zako zinijie nikapate. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuita, endelea kuita. Sema Bwana Yesu, rehema zako zinijie nikapate kuishi. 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 Tamka, taja familia yako, taja watoto wako, rehema zako zikapate kuwa juu ya Kristo, rehema za Kristo zikapate kuwa juu ya watoto wako wakapate kuishi. Rehema za Kristo zikapate kuwa juu ya watoto wako wakapate kuishi. Bwana Yesu, rehema zako zikapate kuwa juu ya familia yangu wakapate kuishi. Bwana Yesu, rehema zako zikapate kuwa juu ya watoto wangu wakapate endelea, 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 endelea. Bwana Yesu, rehema zako zikapate kuwa juu ya masomo yangu yakapate kuishi. Endelea, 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 iwe na uhai. Biashara yako iwe na uhai, ndoa yako iwe na uhai, isife. Usikubali kazi yako ikafa, usikubali watoto wako wakafa, usikubali biashara yako ikafa, usikubali ndoa yako ikafa. Endelea kuita, endelea kuita, sema Yesu, Bwana Yesu, rehema zako zije juu yangu nikapate kuishi. Rehema zako zije juu yangu nikapate kuishi. Rehema zako, rehema zako Bwana Yesu zinijie nikapate kuishi. Rehema zako Bwana Yesu zinijie nikapate kuishi. Rehema zako Bwana Yesu zinijie nikapate kuishi. Rehema zako Bwana Yesu zinijie nikapate kuishi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rehema zako Bwana Yesu zinijie nikapate kuishi. Rehema zako Bwana Yesu zinijie nikapate kuishi. Rehema zako Bwana Yesu zinijie nikapate kuishi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, rehema zako zinijie nikapate kuishi, kama neno lako linavyosema katika Zaburi 119:77. Na sisi Bwana Yesu tuna declare kama Zaburi neno lako linavyosema katika Zaburi 119 mstari wa 77 kwamba Bwana Yesu, rehema zako zinijie nikapate kuishi. Rehema zako zinijie nikapate kuishi. Na sisi tuna declare Bwana Yesu neno hilo. Tunasema Bwana Yesu, rehema zako zije juu yangu, kwa maana neno lako nalifurahia. Kwa maana sheria yako naifurahia, kwa maana sheria yako ni furaha yangu, kwa maana neno lako Bwana Yesu ni furaha yangu. Bwana Yesu, neno lako ni furaha yangu, neno lako ni furaha yangu Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa uwezo wako, katika jina lipitalo majina yote. Thank you Jesus.
Hallelujah. Thank you Jesus. Hiyo prayer point ya pili tumemaliza ya kuomba rehema zake. Tumeombea vipengele kama vitatu wiki, na nadhani ule mkesha mwingine utakao kuja mwisho wa mwezi huu, ule mkesha mwingine utakao kuja tutakaofanya, tutaomba prayer point nyingi zaidi katika rehema. Okay. Sasa tunaenda kuomba kitu kingine. Tutaenda kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu kabla tujaombea maroho na watu wafunguliwe kwenye vifungo na kadhalika. Japokuwa wengine pepo zilikuwa zinalipuka zinatoka. Kibi tunaomba. Okay. Tunaendelea prayer point ya tatu. Tutaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Tutaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, hujapokea, hujabatizwa na Roho Mtakatifu, na kwa ishara ya kunena kwa lugha, this is the time. Huu ni wakati sasa wa kuomba. Roho Mtakatifu ni Mungu mwema, Roho Mtakatifu ni Mungu mzuri. Hakuna Mungu mwingine kama yeye. Ni Mungu mwema, ni Mungu mzuri. Kwa kama kwa kupokea, amini. Tunahitaji nguvu zake, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Uwe na kiu ya kupokea nguvu zake. Tamtamani huyu Roho Mtakatifu, mtamani yeye peke yake. Ajae kwa wingi ndani yako, mtamani yeye. Ukisoma Matendo ya Mitume, mama nisome Matendo ya Mitume. Au Jefa tusomee Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 38.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, nitasoma katika jina la Yesu.
Andika, waandikie Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 38.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi.
Okay. Mstari wa 39. Au endelea.
Mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mstari wa 39, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Okay. Sasa cheki Petro anatuambia sasa, akwambia tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu. Na sisi kutubu, watu tumeshatubu, tumeomba sala toba mwanzoni, watu wameokoka, wamempokea Bwana Yesu, kwa sababu hii ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili wale waliotubu, wale wanaoamini Kristo, walioondolewa dhambi zao. Kwa ndio mpate ondoleo la dhambi. Kwa unapotubu unaondolewa dhambi zako. Kwa tumeshatubu, Yesu ametuondolea dhambi zetu. Kwa umetakaswa kwa damu ya Yesu. Okay. Anaendelea kusema sasa, mstari wa 38 pia. Anasema mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anakuja ukishatubu. Kwa tumetubu, umefungua moyo wako, Yesu ameingia ndani yako. Kwa tunakwenda kuomba sasa kipawa cha Roho Mtakatifu kishuke juu yako. Kwa sababu hii ni ahadi. Mstari 39 anasema kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wamjie. Kwa wewe umeitwa na Bwana Mungu ili umjie. Kwa hiyo hii ni ahadi kwa ajili yako wewe na watoto wako na vizazi vyako. Ni ahadi ambayo Mungu ameahidi kukupa huyu Roho Mtakatifu kwa ajili ya kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa na sisi tutakwenda kuomba sasa hapa watu wajazwe Roho Mtakatifu. Mikesha mingine iliyopita tuliona watu walijazwa Roho Mtakatifu. Ule mkesha wa tarehe 31 mwezi wa 12 watu walijazwa sana. Hata ule ambapo YouTube yale maombi ya ujazo Roho Mtakatifu wengi mno walijazwa. Kwa na sasa Roho Mtakatifu atawajaza wengi. Kwa amini, fungua moyo. Kama kuna mtu alikukosea, uje msamehe, msamehe sasa hivi. Kama mume wako amekuuzi au mke wako amekuuzi sasa hivi, au mtu yeyote amekuuzi, mweka kwenye moyo, kwenye hii part, achilia sasa. Muondoe. Asikupe pressure. Ondoa. And then tunaenda kuomba ubatizo wa Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu, na utajazwa Roho Mtakatifu na utaanza kusema kwa lugha mpya sasa hivi kama Roho Mtakatifu atakapokujalia. Lugha zitakuja zenyewe tu, wala usihofu. It's automatic. It's automatic. Zinakuja tu zenyewe, utashangaa machozi yanatoka. Lugha zinakuja tu zenyewe, unanena kwa lugha. Huhitaji kukalili kwamba Innocent, no. Hatu claim, hatukalili. It's automatic. It's a genuine language from heaven. Ni lugha halisi kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu anakupa kwa kadri anavyotaka yeye, si kwa anavyotaka mtu. Scream kwa mtu fulani. Scream. Roho Mtakatifu akremishi, inabadilika. Unaweza kuongea hata lugha 60 hapo utakapoomba. Kwa tutaenda kuomba sasa ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo weka mkono wako tumboni. Alafu utakuwa unasema tu damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunaipenda damu yake. Tunaipenda damu yake, ni njema. Palipo na damu ya Yesu Roho Mtakatifu yupo. Kwa utakuwa unasema tu damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema maneno, usiseme maneno mengine, sema tu damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kwa unapoita damu ya Yesu, tunapokuwa tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu, watu wengine wanafunguliwa hapo. Wapo wanafunguliwa, vitu vinatoka.
Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako anatoa takataka zote, yani vifungo vyote vinatoka, vinafunguliwa, anabadilisha msingi wako, anaweka huru. Roho Mtakatifu anapojaa ndani yako. Kwa hiyo sasa omba. Sawa, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Okay, tuombe sasa. Sisi tutakuwa tunaomba, ona ita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Lugha zikibadilika endelea, machozi ukiona yanatoka endelea, ukiona unafurahi kicheko kinakuja endelea tu. Hiyo ni Roho Mtakatifu. Furaha ambayo hujawahi kuipata inakuja ndani ya moyo wako, amani hujawahi kuipata, endelea. Sawa, na sisi tunaendelea kuomba. Yesu Kristo Nazareti, wewe ni Mungu, unaweza, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Yesu umeahidi, umesema kwamba hii ni ahadi kuhusu Roho Mtakatifu, umeahidi kwamba hii ni ahadi ya sisi na watoto wetu na uzao wetu na wale wote walioko mbali na wale wote watakaomwamini na wale wote waliochaguliwa na huyu Bwana Yesu.
Yesu. Yesu Kristo.
Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo wa Nazareti.
Roho wako Mtakatifu.
Yesu Kristo wa Nazareti. Shuka sasa, shuka sasa, shuka sasa. Roho Mtakatifu shuka, wajaze watoto wako. Shuka sasa, wajaze watoto wako. Shuka sasa, wajaze watoto wako. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Usiite polepole, usiite, ita kwa sauti, usiogope chochote. Waita tu damu ya Yesu, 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 damu. Endelea kuita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo. Usiite taratibu. Waita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, usiogope mtu yoyote. Shetani asikutie hofu. Wewe omba, uko mbele za Mungu. Mungu anakuona, uko baina yako wewe na Mungu. Ni wewe tu na Mungu. Ita tu damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Roho Mtakatifu anashuka sasa hapo anakujaza. Roho Mtakatifu anashuka sasa na kujaza, anakamata kinywa chako. Anakamata kinywa chako, unanena kwa lugha sasa. Unanena kwa lugha mpya sasa. Endelea kuita tu damu ya Yesu. Lugha zikibadilika, wewe endelea na hiyo lugha ambayo Roho Mtakatifu anaweka kwenye kinywa chako. Endelea, tukiona lugha inabadilika, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rando shaka pakora yeke peko rapa shanda. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ajaze. Shuka sasa Roho Mtakatifu, shuka sasa Roho Mtakatifu, shuka sasa Roho Mtakatifu, shuka sasa Roho Mtakatifu, shuka sasa Roho Mtakatifu. Wajaze watoto wako, wajaze watoto wako. Mama uwe na kiu, baba uwe na kiu, binti uwe na kiu, uwe na kiu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Hata kama ulishajazwa, omba ukapate kujazwa upya. Kujazwa unatakiwa ujazwe kila siku, jazwe, jazwe hadi kikombe chako kifurike, kifurike, kifurike na kufurika. Endelea kuita tu damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Lugha zikibadilika, endelea, endelea, endelea. Watu wanajazwa sasa, watu wanajazwa, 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 wanajazwa. Usijizuie, usijizuie. Lugha zinapobadilika usizuie. Unapoona unakosea maneno yanagongana, unakosea, wewe usiache. Wewe endelea tu, endelea, endelea, endelea. Unapoona machozi usiache, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuita hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu jaa ndani yao, Roho Mtakatifu furika. Yesu, wajaze watoto wako kwa Roho wako. Wewe Yesu ndio unawabatiza watoto wako kwa Roho wako. Wajaze sasa, wajaze sasa, wabatize kwa Roho wako, wabatize kwa Roho wako, wabatize kwa Roho wako, wabatize kwa Roho wako. Yesu wabatize, jaa sasa ndani yao, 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 jaa sasa ndani yao. Endelea kujaa, jaa, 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 jaa sasa. Roho Mtakatifu endelea kujaa ndani yao, jaa sasa, jaa sasa, jaa sasa, jaa sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu jaa ndani yao, Roho Mtakatifu jaa ndani yao, Roho Mtakatifu jaa ndani yao. Roho Mtakatifu jaa, jaa sasa, jaa sasa, jaa sasa, jaa sasa, jaa sasa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu jaa ndani yao, Roho Mtakatifu jaa ndani yao. Simama, tembea ukiwa umeshika mkono wako kwenye tumbo, ukisema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, jaza, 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 jaza. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ukiwa umeweka mkono wako tumboni, ita tu hiyo damu ya Yesu. Huyo Roho Mtakatifu anakuja. Unapoita damu ya Yesu, Roho Mtakatifu anashuka. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu inashuka, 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 inashuka. Damu ya Yesu inashuka, inakutakasa na kufanya upya, na Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wajaze, wajaze, wajaze. Pokea, pokea nguvu mpya, pokea ujazo Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo Roho Mtakatifu. Be filled with the power of the Holy Ghost, be filled with the Holy Spirit, be filled with the Holy Spirit. Endelea kujaa, jaa, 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 jaa. Kuna wengine wanatikiswa kwa hiyo nguvu. That's the power of the Holy Ghost. Wengine wanatikiswa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wengine wanatikiswa kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, inawatikisa, inawatikisa. That's the power. Nguvu za giza zinatoka, nguvu za giza zinatoka. Roho Mtakatifu anapokutikisa hivyo, anashughulika na mwili wako, anashughulika na tabia zako mbaya, anashughulika na addiction, anashughulika na tabia mbaya, anashughulika na vifungo. Ndio maana unatikisika, ndio maana unatikisika, ndio maana unatikisika. Anashughulika na wewe, anashughulika na wewe sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, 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 pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa katika jina la Yesu Kristo. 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 Pokea sasa kwa jina la Yesu. Pokea sasa kwa jina la Yesu. Pokea sasa kwa jina la Yesu. Pokea sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa damu ya Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Receive the power of the Holy Spirit. Receive, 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 receive the power. Pokea huo ujazo, pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea kwa jina la Yesu Kristo, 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 pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea ujazo, ja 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 ja. Wanasema kwa lugha mpya sasa, wanasema kwa lugha, lugha zinakuja, lugha zinakuja. Roho Mtakatifu anakujaza, anakupa lugha mpya kama anavyopenda yeye, kama alivyowajaza wanafunzi wake siku ya Pentekoste, anakujaza nawe pia, kama moto ulivyoshuka siku ya Pentekoste, na kwako unashuka pia. Moto unashuka, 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 moto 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 Roho Mtakatifu unashuka, moto Roho Mtakatifu unashuka, moto Roho Mtakatifu unashuka, moto Roho Mtakatifu unashuka, moto Roho Mtakatifu, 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 moto unashuka, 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 moto unashuka. Fire, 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 fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Spirit, fire of the Holy Spirit, fire of the Holy Spirit. Moto unashuka, moto wa Roho Mtakatifu unashuka juu yako kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste, moto unashuka juu yako pia. Endelea kuita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita hiyo damu. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu. Roho Mtakatifu ashuke ndani yako. Roho Mtakatifu ajae ndani yako. Bila Roho Mtakatifu hatutaweza mama. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukaomba ipasavyo. Roho Mtakatifu ndo anakuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kuugua maana yake anaugua ndani yako. Unashangaa na machozi yanatoka tu. Unashangaa unalia. Unashangaa unaongea tu lugha haieleweki. Unafanya hujui nini kimetokea. Ni kwa kuugua. Roho Mtakatifu anaugua ndani yako, anakuombea kusikoweza kutamkwa, ambako hauwezi kutamkika. Ni Roho Mtakatifu anaweza kukuombea tu kwa namna hiyo, katika jina la Yesu Kristo. Ni yeye tu anayetusaidia katika madhaifu yetu, ni yeye tu anayetuombea. Mwite huyo Roho Mtakatifu, endelea kuita damu ya Yesu, anashuka, anashuka juu yako, anashuka na kujaza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Receive the power of the Holy Ghost, receive the power of the Holy Ghost, receive the power of the Holy Ghost, receive that power, power of the Holy Spirit, power of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu anashuka, anashuka, anashuka. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu, endelea kuita. Kama lugha zinabadilika, endelea kwa hiyo lugha. Kama umeanza kunena kwa lugha, endelea kunena tu, endelea kunena tu, endelea kunena tu. Ambao wanaendelea kusema damu ya Yesu ni wale ambao hawajajazwa. Endelea kusema tu hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kama bado hujajazwa, endelea kusema damu ya Yesu. Usikubali kuondoka kwenye mkesha huu bila kupokea. Usikubali kuondoka kwenye mkesha huu bila kujazwa Roho Mtakatifu. Usikubali, usikubali, usikubali. Uwe na kiu, uwe na shauku ya kupokea, uwe na kiu ya kupokea, uwe na kiu. Biblia inasema heri wenye kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kwa wanaoshibishwa ni wale wenye kiu. Uwe na kiu ya kumpokea, uwe na kiu ya kumpokea. Usikubali kukaa bila yeye, usikubali kukaa bila kujazwa na yeye, usikubali kukaa uwe Mkristo bila kuwa na Roho. Usikubali, usikubali kuwa Mkristo bila kubatizwa na yeye. Mwambie Yesu, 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 ni ahadi yako uliahidi, ni ahadi yako uliahidi. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu, endelea kuita hiyo damu ya Yesu. Anashuka ndani yako, anashuka ndani yako. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Naita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu shuka, wajaze, wajaze, jaza, jaza, wajaze sasa, ja, ja, wajaze, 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 wajaze. Roho Mtakatifu wajaze, Roho Mtakatifu wajaze, Roho Mtakatifu wajaze watoto wako, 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 wajaze sasa, wajaze sasa, wajaze sasa, wajaze sasa. Roho Mtakatifu jaa ndani yao, jaa ndani yao. Jaa sasa, jaa sasa, jaa sasa. Receive the power, receive that power. Fire, fire, fire of the Holy Ghost. Fire, fire, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka. Receive the power. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea hiyo nguvu ya Roho, pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, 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 pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Anajaa ndani yako, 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 anajaa ndani yako. Roho Mtakatifu anajaa, Roho Mtakatifu anajaa, Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, anajaa Roho Mtakatifu ndani yako, Roho Mtakatifu anajaa. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, ondoa chuki, ondoa hasira, fungua. Anajaa ndani yako, anajaa ndani yako sasa, anajaa. Endelea kunena tu kwa lugha, endelea tu kububujika, machozi hayo yaache tu, endelee kutoka, endelea kububujika. Hicho kicheko kinachokuja, furaha inayojaa ndani yako, iache tu, endelea kufurahi, endelea kucheka. Roho Mtakatifu, roho wa furaha jaa ndani yao, roho wa furaha jaa ndani yao, furaha ijae ndani yao, furaha ijae ndani yao, kicheko kijae ndani yao, furaha ijae ndani yao, hofu inaondoka. Furaha inapojaa ndani yako, hofu inaondoka. Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, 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 anajaa sasa, anajaa sasa, anajaa sasa. Unapokea nguvu mpya, unapokea, unafanywa upya. Roho Mtakatifu anajaa ndani yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, inapita kwenye mwili wako, inapita kama umeme, inapita kwenye mwili wako kama umeme, inapita kwenye mwili wako kama umeme. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, inakutakasa. Roho Mtakatifu anapita na kutakasa, na kutakasa, uchafu unatoka, vilivyopandikizwa kwenye mwili wako vinatoka, vinatapikwa, vinatoka, una sweti vinatoka, una vikojoa vinatoka, wengine wana vikojoa vinatoka, viache vitoke, hizo sumu walizokulisha zitoke. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea. Roho Mtakatifu anatakasa mwili wako, anatakasa kile kisichofaa kilichokaa ndani ya mwili wako, kinachomoka, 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 kinachomoka. Anakutakasa, anakutakasa. Roho Mtakatifu anakutakasa, anakutakasa sasa, anakutakasa sasa, anakutakasa sasa, anakutakasa sasa. Ana nguvu ya Roho Mtakatifu inapita. Roho Mtakatifu anapopita anakutakasa na kufungua na kuweka huru. Vifungo vinakatika, vifungo vinakatika, minyororo inakatika, vifungo vinakatika, pepo wanatoka, pepo wanapiga kelele wanaaga wanatoka, pepo wanapiga kelele wanaaga wanatoka, pepo wanapiga kelele wanaaga wanatoka. Iwe ni majini mahaba yanaaga yanatoka. Kwa damu ya Yesu Kristo haiwezi kusimama, haiwezi kusimama kwa hiyo damu, haiwezi kusimama kwa hiyo damu. Pepo wa kila namna haiwezi kusimama kwa hiyo damu ya Yesu Kristo. Wewe endelea tu kuita hiyo damu ya Yesu. Pepo wa kila namna haiwezi kusimama, jini wa kila namna haiwezi kusimama. Chomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inashuka, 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 inashuka. Roho Mtakatifu anajaa ndani yao, Roho Mtakatifu anajaa ndani yao, Roho Mtakatifu anajaa ndani yao. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu Kristo. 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 Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu Kristo inashuka, inashuka, inatembea, inashuka, inatembea, inashuka, inatembea, inashuka, inashuka, inashuka. Damu ya Yesu inatembea, inafuta, inafuta kila makosa, inafuta kila uchafu, inasafisha. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu. Roho Mtakatifu anashuka, jaa, jaa, jaa sasa. Roho Mtakatifu jaa ndani yao, jaa ndani yao, jaa ndani yao, jaa ndani yao. Wanajaa sasa, wakapate kunena kwa lugha mpya, wakapate kunena kwa lugha mpya. Roho Mtakatifu anagusa kinywa chako. Roho Mtakatifu anagusa kinywa chako. Roho Mtakatifu anagusa ulimi wako. Roho Mtakatifu anagusa ulimi wako. Roho Mtakatifu anagusa kinywa chako, anagusa ulimi wako. Tazama lugha zinabadilika. Anakujaza, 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 anakujaza. Endelea kuomba, usitazame mtu mwingine wala usifikirie sehemu nyingine. Wewe mtazame Bwana Yesu, usimtazame Innocent. Wewe mtazame tu Bwana Yesu. Fumba macho yako, mtazame tu Bwana Yesu.
Yesu. Usini angalie mimi siwezi nikafanya kitu chochote, lakini mtazame tu Bwana Yesu Kristo wa Nazareth aliyekufia pale msalabani. Sijakufia msalabani, lakini Yesu Kristo amekufia msalabani. Mtazame yeye, mtazame yeye. Yeye ndiye anayekujaza na huyo Roho, yeye ndiye anayekujaza na huyo Roho, yeye ndiye anayekujaza na huyo Roho. Mtazame Bwana Yesu, ndiye anayekujaza na Roho wake, anayekubatiza kwa Roho wake sasa, katika jina la Yesu Kristo. Mtazame Roho, mtazame Roho Mtakatifu, mtazame Bwana Yesu, mtazame Baba, yuko mbele yako. Wewe mtazame tu, mtazame, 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 mtazame. Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, Yesu Kristo yuko ndani yako. Endelea kuita ubatizo kwa Roho wake, ujazo kwa Roho wake. Unahitaji nguvu mpya, unahitaji mvinyo mpya katika jina la Yesu Kristo. Mvinyo mpya, mvinyo mpya kama kina Petro aliyopokea siku ya Pentekoste. Walikuwa kwa watu wamejaa pale, wakaanza kusema hao wamelewa kwa vipi tena? Wamekunywa mvinyo asubuhi. Ule Petro akamwambia huu ni mvinyo mpya, pokea mvinyo mpya, pokea, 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 pokea moto wa Roho Mtakatifu, pokea mvinyo mpya, pokea mvinyo mpya, pokea mvinyo mpya, mvinyo mpya, mvinyo mpya, mvinyo mpya, new wine, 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 in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Receive in the mighty name of Jesus. Receive that power. Receive the power of the Holy Ghost. Receive that power of the Holy Spirit in the name of Jesus. Power of the Holy Ghost. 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 Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. Receive that power. Power of the Holy Spirit. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kama umeme kwenye mwili wako. Nguvu Roho Mtakatifu inapita kwenye nafsi yako kama umeme. Inapita kwenye roho yako kama umeme. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita. I can feel that power. I can feel the presence of the Holy Spirit. I can feel that power in the name of Jesus. In the name of Jesus. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. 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 Endelea kuita tu damu ya Yesu. Rante bekora pashaka mikete pekora pakata yeke paro shakatia rodekera maso meligo tushka malado sheme legedos kama roba yabakora bashika mando roboshika pakora yeke peke ranta saba yebe konte meke rabashuko melika paroya megede bekompregida merebe konte bregida makora bakata megedoske bredi mende bekobregeta pakuria yakapako teke pekonta meke meko prike kemekepa yakapakuri pekete mekepeko rapashika meke proje bekia robakita bregeda meri kapaso merebe kuske bradia mande rabashu yagaba konte bekende bankombrengi melige mbasco bregeda merago tibe kombregeda merege pero kosha. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usiache, endelea kuomba, endelea kumuita, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unajazwa, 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 unajazwa. Tunamuita Yesu tu, ni Yesu tu, ni Yesu tu. Unajazwa, unapokea, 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 unapokea nguvu mpya, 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 unapokea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumuita huyo Yesu, endelea kumuita huyo Yesu, endelea kumuita huyo Yesu, endelea kumuita huyo Yesu. Unajaa sasa, unajaa sasa, unajaa sasa. Roho Mtakatifu anajaa ndani yako. Radeke bakuria yege paronge basko rege pasure bako rabakuria yabakore bekende bekonkamaya mege begongorie tabagogegadia rogo pase de kepando kepa makapuske bredika erebe soko papapa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu anajaa hapo. Roho Mtakatifu kama hujajazwa usikubali, usikubali. Wewe endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita hiyo damu ya Yesu, endelea kuita hiyo damu ya mpaka ujae. Usikubali, usikubali, usikubali. Shout, ita damu ya Yesu ukiwa umeweka mkono wako wa kulia tumboni. Wewe endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu ukiwa umeweka mkono wako. Ita tu hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita kwa uchungu, ita kwa uchungu ukiamini, ita ukiamini. Ita ukiamini, ita kwa uchungu ukiamini, ita kwa uchungu, uwe na kiu na huyo Roho, uwe na kiu na huyo Roho, uwe na uchungu wa kupokea, uwe na kiu ya kupokea katika jina la Yesu Kristo. Mwite, mwite Roho Mtakatifu, mwite Roho Mtakatifu ashuke akujaze, mwite Roho Mtakatifu ashuke akujaze katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwite Roho Mtakatifu akujaze, mwite Roho Mtakatifu akujaze, mwite Roho Mtakatifu akujaze. Ita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ukiwa umeweka mkono wako tumboni, ita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Ita tu haraka haraka, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ita tu, ita, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ita, ita, ita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kama hujapokea bado hujajazwa, wewe endelea kuita damu ya Yesu, usikubali, usikubali. Ni haki yako kujazwa, kwa maana ni ahadi ambayo amekuahidi. Endelea kuita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, unapokea. Weka mkono wako kwenye tumbo, weka mkono kwenye tumbo, ita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Unapokea, unajazwa, unapokea, unajazwa nguvu mpya, unapokea, unajazwa nguvu mpya, unapokea, unajazwa nguvu mpya, unapokea, unajazwa nguvu mpya. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu Kristo, endelea kuita hiyo damu ya Yesu Kristo, endelea kuita hiyo damu ya Yesu Kristo, endelea kuita hiyo damu ya Yesu, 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 endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita hiyo damu ya Yesu Kristo, endelea kuita hiyo damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Raba sobarakia makapatopa yeke paronda yege prando gobrege gamaso meria barogo yange dia baro yege basko bragia megega pago bregekeya yukake paromegeda yukandera baso yegi kapra kopraka yeke parekapa yuko prakateka yoko prakateka. Unapoendelea kunena kwa lugha, vifungo vinakatika, vifungo vinakatika, amani inajaa ndani yako, furaha inajaa ndani yako, vifungo vinakatika, vifungo vinakatika. Unapoita hiyo damu ya Yesu, vifungo vinakatika vyenyewe, minyororo inakatika, baraa zinaondoka, maroho za madeni zinakatika, magonjwa yanaondoka. Ndio maana unajisikia mzima pale palipokuwa panauma, umepona. Endelea kucheki mwili wako, Roho Mtakatifu anajaa ndani yako. Endelea kunena kwa lugha, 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 endelea kunena. Umeshajaa, endelea kunena, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha, kwa maana Roho Mtakatifu hapa anakuombea kusikoweza kutamkwa, kwa maana husemi na wanadamu, kwa sababu hakuna mwanadamu anayeelewa, bali ni Mungu Yesu Kristo wa Nazareti aliyeketi mahali pa juu palipoinuka, anaelewa unachokiomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha. Kama hujajazwa, endelea kuita damu ya Yesu. Anajaa ndani yako, anajaa ndani yako. Roho Mtakatifu jaa, furika ndani yako, furika, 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 furika. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika maisha yako mama. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana binti. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kijana. Huwezi ukashinda tamaa za mwili bila huyo Roho. Unahitaji Roho Mtakatifu. Unahitaji Roho Mtakatifu akusaidie. Huwezi ukashinda changamoto kwenye ndoa zako, kwenye ndoa yako bila huyu Roho Mtakatifu, bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unamhitaji katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rebe kota mako pakasheke. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Unajaa sasa, unajaa sasa. Pokea, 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 pokea. Ja, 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 ja sasa, ja sasa. Roho Mtakatifu anajaa ndani yako. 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 Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Usichoke, usichoke, endelea kuomba, endelea. Kama umechoka unasimama unatembea, unasimama unatembea na simu yako, unasimama unatembea na kompyuta yako, unasimama, unasimama unatembea. Kama uko kwenye TV weka mkono kwenye TV, kama uko kwenye kompyuta weka mkono wako, ukitembea tembea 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 tembea, ukinena kwa lugha, tembea ukinena kwa lugha, unafurika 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 unafurika, unajaa unajaa. Wengine wanajaa Roho Mtakatifu mpaka wanashindwa kusimama. That's the power of the Holy Ghost. Kama umeshindwa kusimama, that's the power. Kama unalewa, that's the power of the Holy Ghost. You cannot stand in that power. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anashuka, Roho Mtakatifu anashuka, anashuka juu yako, anashuka juu ya familia yako, anashuka juu ya nyumba yako. Roho Mtakatifu anashuka, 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 anatembea, anatembea, anashuka, anashuka, anatembea. Roho Mtakatifu anashuka, anatembea, Roho Mtakatifu anashuka, anatembea, Roho Mtakatifu anashuka, anatembea, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Raba kota basheke rebe konta bakora pashika laba kote pekete pakora yeke pero pakata yoko prakate pakora yeke prarega batuge bera kadika rogo dekeseke paronga yege bekonkanti mekon melege boske bragi da banko yakampara gaduko bregeta yogo prakatika yogo robageka parogo bakadika rogo teke gapa korigadika yokompregete Konkampalo godiga yogo bregetege prankonkenteka roba keregando zebregida yongompenkete bankumbregida mengiga pranto meke paroko pashaka yoko prakatekepe yoko prakatekepa makapatoko pakita yoko prakatekepa mapapa shoko pra meke pero pakita pakutiki peketika patika pato mekete pekoteketika lokoteke peko beketeke pra meke prate bakete pakonte peketa ropo konte ke pakatika pakote ke peke meke peke pa bakantike pero meke pranto meke pa yaka paroko pake makapashoko pakatika yoko prakatika praote peke seke pa yeke prante ke paroko pashika rekete pe konte pekita kapakoti ke teke peke teke tika pakoti kitika palo yeke teke pe konte ke peke tika pakoti karapako makatika prato kopashika pakoria neke pe konta pakore ke teke peko rakatika rapakota yaka pakote ke teke shokontika pakote ke leke teke perokotika yoko preke teke peshoko bakatike bekonte bekonra yakarobo konte bekonte bekati bekonte bekanta bakori regedoske bregedoske pra meke pranto goria yege padoske bradi meke pasko pradi meke pranto se bregeda yogredike peloske bredege bonkan biglege bo yeglege boska pradia yeke pejo bregete mankon pregedia mege poske bregede bekon pregeda bakoria yeke pranto koprakata yoko prekete peko mekete breke peko yeka pranto beketa. Unavyoendelea kuomba, unavyoendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha. Kama umeshajazwa Roho Mtakatifu, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha. Kama hujajazwa bado, waita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu. Roho Mtakatifu anashuka sasa kwako, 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 anajaa ndani yako, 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 katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, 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 anajaa sasa, anajaa kwa wingi ndani yako. Roho Mtakatifu anajaa kwa wingi ndani yako, anabadilisha maisha yako, anakufungua na kuweka huru. Roho Mtakatifu anakufungua na kuweka huru, anajaa ndani yako. Furika, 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 furika. Pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Your life will never be the same again. Maisha yako hawezi kuwa kama ilivyokuwa tena. Biashara yako haiwezi kuwa kama ilivyokuwa tena. Maisha yako ya wokovu haiwezi kuwa kama ilivyokuwa, itaenda level za juu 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 juu, kwa sababu na Roho Mtakatifu. Rade sheke para sheketa kete proske bradika yomblegetoske bladoske mande brokote brandika yonkante makobregeda basoko katika baso pradia yogrege doske prande kapa roka pa yakaparoko pragida sonta. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. In the mighty name of Jesus. Amen. Amina. Amina. Okay, tunaendelea na prayer point nyingine. Okay, tunaendelea na prayer point nyingine. Prayer point nyingine zipo nyingi tu. Tutazimaliza. Okay. Haina shida. Okay. Haina shida. Tutaenda kuvunja misingi ambayo tumekulia, ambayo sio ya kimungu. Ni misingi ambayo sio ya kimungu ambayo tumekulia. Wewe unajua misingi gani ambayo umekulia mibaya, ambayo imekaa kwenye maisha yako kwa muda mrefu imeshindwa kuondoka. Na umekuwa umetengenezwa na wazazi wako namna hiyo, umetengenezwa na jamii yako namna hiyo, umetengenezwa na kabila lako namna hiyo, umetengenezwa na wilaya yako namna hiyo, umetengenezwa na mkoa wako namna hiyo, umetengenezwa na nchi yako namna hiyo. Kwa misingi ambayo mibaya, ambayo haimpendezi Mungu, umekulia hiyo, umeelelewa katika hiyo, na fahamu zako zimeshindwa kubadilika. Vunja hiyo misingi. Vunja hiyo misingi. Damu ya Yesu tu inavunja hicho kitu. Vimekaa kwenye akili yako kwa muda mrefu, vimeshindwa kutoka. Vimekaa kwenye maisha yako kwa muda mrefu, vimeshindwa kutoka. Damu ya Yesu inavunja hivyo vitu leo. Kwa weka mkono wako tumboni, tukapata kuomba kwenye kitu. Misingi ambayo ulionayo unajua, ambayo umelelewa nayo. Kwa sisi tutakuwa tunatamka tu, lakini wewe unajua, utakuwa unataja hiyo misingi. Msingi wa aina fulani, msingi wa aina fulani, unajua msingi wa aina hii. Yesu, wewe ni Mungu, unaweza, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Yesu, tunavunja misingi ya kila namna Misingi ya kila namna iliyojengwa kwenye maisha yao tangu wakiwa watoto mpaka wamekuwa, wengine ni wazee, wengine ni vijana, wengine ni wa makamu sasa, wengine ni watoto, na wako connected kwenye mkesha au wanatazama YouTube. Msingi wowote ambao umejengwa kwenye maisha yako kwa muda mrefu, shetani ametumia huo kukujenga ili usirudi, usimtumikie Mungu kwa furaha. In the name of Jesus, huo msingi uvunjike. Huo msingi uvunjike. Be broken in the name of Jesus. Be broken in the name of Jesus. Msingi wa kila namna kwenye maisha yao uvunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Vunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Msingi wa kila namna, msingi wa kila namna uvunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Huo msingi ukapate kuvunjika, huo msingi ukapate kuvunjika, huo msingi ukapate kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Msingi ukapate kuvunjika, huo msingi ukapate kuvunjika, huo msingi ukapate kuvunjika, huo msingi ukapate kuvunjika, vunjika, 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 vunjika. Huo msingi uvunjike sasa, huo msingi uvunjike sasa, huo msingi uvunjike sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Msingi vunjika, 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 vunjika. Tetemeko la Roho Mtakatifu lipite, litikise huo msingi, uvunjike. Huo mkaa kwenye mwili wako, huo umekaa sehemu yoyote, uvunjike huo msingi, uvunjike. Tunauvunja sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Vunja kila msingi, vunja kila msingi ambao umelelewa. Hii ni wa tabia mbaya, uvunje huo msingi. Hii ni tabia mbaya, vunja, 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 vunja huo msingi, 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 vunja, vunja, vunja. Huo msingi uvunjike, huo msingi uvunjike, huo msingi uvunjike, huo msingi uvunjike. Vunja, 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 vunja huo msingi uvunjike, vunjika, vunjika, vunjika. Huo msingi ukapata kuvunjika, huo msingi ukapata kuvunjika, huo msingi ukapata kuvunjika, huo msingi ukapata kuvunjika, huo msingi ukapata kuvunjika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Msingi huo ukapata kuvunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Msingi ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, vunjika sasa kwa damu ipitayo damu zote, ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Vunjika we msingi, vunjika, hauna mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Msingi wa kila namna vunjika kwa damu ya Yesu Kristo. We msingi wa mila, we msingi wa kabila lako, msingi umewekwa na uganga wa kienyeji, kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi umelelewa na nani, alikuwa na tabia gani, akapandikiza huo msingi kwako wa hiyo tabia, na hiyo tabia huipendi kwa sababu inakurudisha nyuma, unashindwa kumtumikia Mungu inavyotakiwa. Aya, vunja sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Vunja sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Huo msingi ukapata kuvunjika. Huo ni msingi upo kwa watoto wako. Umeona watoto wako umewalea kwenye msingi fulani hivi, wanashindwa kusonga mbele kwa sababu ya ule msingi uliowalea ambao sio neno la Mungu. Wana behave tofauti, wana tabia mbaya. Vunja huo msingi ambao uliowalea. Vunja huo msingi na upandikize msingi wa neno la Kristo, kwamba watoto wangu watakuwa katika msingi wa Kristo. Maisha yangu mimi yatakuwa katika msingi wa neno la Kristo. Nitaishi kama neno la Mungu linavyosema. Nitaishi kama neno la Kristo linavyosema. Nitatembea kama neno la Kristo linavyotembea. Nitafanya kama neno la Kristo linavyosema. Msingi wako uko neno la Kristo. Msingi wako uko kwenye neno la Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Vunja hiyo misingi, vunja hiyo misingi, vunja hiyo misingi kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina lipitalo majina yote. Amen. Okay. Tunaenda kwenye prayer point nyingine. Tunavunja vifungo mbalimbali. Waliofungwa na vifungo tunaenda kufungua, kuvunja. Tutasoma ile Luka sura ya 4 mstari wa 18, mstari Luka 14 mstari wa 18 mpaka 19.
Luka 14:18.
Luka 18. Luka 14:18.
Luka 14 mstari wa 18.
Luka. So, Luka 4:18 mpaka 19. Utaandikia hapo Luka sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 19.
4 mstari wa 18.
Luka 4.
Nitasoma.
Yeah. Basi.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Ehe. Mhm. Mhm.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Mhm. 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 Umeona hicho kitu eh? Kwa Biblia inatuambia Roho wa Bwana yu juu yangu. Kuna wewe sasa Roho wa Bwana yuko juu yako. Tumeshaomba ujazo wa Roho Mtakatifu, tumeshaomba ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu yuko juu yako, na yuko ndani yako, na yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo yuko juu yako, yuko ndani yako na yuko pamoja na wewe.
Kwa maana amekutia mafuta ili kuwahubiri maskini habari njema, amekutia mafuta kuwatangazia walio wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona, kuacha huru walioteswa. Kwa hiyo mafuta ya Roho Mtakatifu yako juu yako, Roho Mtakatifu yuko juu yako. Sehemu yoyote ulipoteswa na shetani, kifungo chochote ambacho shetani amekufungia huko ndani, iwe ni watoto wako, iwe ni mafuta yako juu yako mama, mafuta yako juu yako baba, kijana, mafuta yako juu yako. Sasa ni kazi yako tu moja tu, to destroy that yoke, kwa sababu anointing inavunja hiyo nira, hiyo nira ikapata kuvunjika kwa upako wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa vifungo vyote ambavyo umefungwa, anza kuvunja sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunavunja vifungo vya kila namna katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vya kila namna tunavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Vifungo vya kila namna walivyofungwa vivunjike, vunjika, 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 vunjika sasa, vunjika sasa, vunjika, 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 vunjika. Vifungo vya kila namna vivunjike, vifungo vya kila namna vivunjike kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vunjika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika, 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 vunjika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Vunja hivyo vifungo, vunja hivyo vifungo, vunja hivyo vifungo, vunja hivyo vifungo katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Vunja hivyo vifungo, vunja hivyo vifungo, vunja hivyo vifungo, vunja hivyo vifungo, vunja hivyo vifungo kwa damu ya Yesu Kristo, vikapate kuvunjika, vikapate kuvunjika, vikapate kuvunjika, vikapate kuvunjika. Vunjika sasa, vunjika sasa, vifungo vya kila namna vivunjike, vifungo vya kila namna vivunjike, vifungo vya kila namna vivunjike, vifungo vya kila namna vivunjike kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Vunjika, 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 vunja kwako mwenyewe hivyo vifungo.
Hasira,
Chomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Kila pepo za kila namna tunakemea, pepo za kila namna tunazikemea. Mama, funga hata kanga yako vizuri sasa.
zinazosababisha magonjwa,
Ni wakati wa kukemea kila roho, kila mapepo, kila roho chafu, iwe ni majini mnaoita vyovyote vile kwa majina yao, kemea.
ma spiritual husbands, ma spiritual wife, majini mahaba, roho za nyoka, kwa jina la Yesu Kristo,
Funga kanga yako vizuri, kama inalegea, funga mkanda wako vizuri kaka. Kemea hizo roho, kila roho ambayo inakamata maisha yako kwa namna yoyote ile, katika jina la Yesu Kristo.
come out in the name of Jesus.
Chomoka, ondoka, chomoka, ondoka.
Come out in the name of Jesus.
Come out in the name of Jesus. Kila pepo, kila namna, sikiliza sauti hii katika jina la Yesu Kristo.
Spirit of poverty,
Come out in the name of Jesus.
spirit of destruction, in the mighty name of Jesus Christ, come out in the name of Jesus.
Chomoka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu Kristo. We pepo wa kila namna uliyekaa ndani yao, uliyekaa ndani yao, chomoka, ondoka, achia kwa jina la Yesu Kristo.
Achia, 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 achia
Chomoka, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka, ondoka kwa jina la Yesu Kristo.
roho za mahaba, roho za uasherati, roho za uzinzi, jina la Yesu Kristo, chomoka, achia kwa jina la Yesu.
Chomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Huna mamlaka. Kila pepo wa kila namna, we jini mahaba, we jini wa kiume au jini wa kike, uliyekaa ndani yao, kwa jina la Yesu Kristo, chomoka, ondoka.
Chomoka, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, roho za umaskini, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, roho za hasira, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 achia
Chomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Huna mamlaka, we jini, huna mamlaka. Right now in the name of Jesus. Right now in the name of Jesus. Chomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Huna mamlaka. We jini, huna mamlaka kwa jina la Yesu. Hapo ulipo na kuamuru, huo mwili sio wako. Huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo huna mamlaka kukaa kwenye binti huyo. Huna mamlaka kukaa kwa kijana huyu, huna mamlaka kukaa kwa mama huyu, huna mamlaka kukaa kwa baba huyu. Kwa jina la Yesu Kristo, kila roho za jini mahaba, chomoka kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la
Jini wa kiume, jini wa kike, kwa majina yenu nawaamuru sasa, kwa jina la Yesu, piga kelele, ondoka. Fire in the name of Jesus, come out. Chomoka kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo, achia kwa jina la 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 Yesu Kristo,
We jini uliyekaa ndani yao, we pepo uliyekaa ndani yao, chomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Chomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Huna mamlaka, chomoka, ondoka. Chomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Chomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Chomoka kwa damu ya Yesu. Kila pepo iliyokaa kwenye maisha yako, iwe imekaa kwa mume wako, iwe ni roho za kila namna, roho ya kila namna zinazovuruga mahusiano yako, au maroho ma spiritual husband yanayovuruga mahusiano yako, hayo ma spiritual jini wa kiume au wa kike anayekufuata kwenye ndoto, anayekufuata kwenye ndoto, we pepo anayemfuata binti huyu kwenye ndoto, we pepo anayemfuata kijana huyu kwenye ndoto, katika jina la Yesu Kristo, come out in the name of Jesus.
achia, achia kwa jina
We pepo anayevuruga ndoa hii, we pepo anayevuruga ndoa hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakuamuru kwa jina la Yesu, chomoka, ondoka.
la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo,
Chomoka kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo, roho za uharibifu, roho za uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo, roho za uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo, achia roho za uharibifu, jina la Yesu Kristo, roho za uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo, achia roho za uharibifu, roho za
Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Huna mamlaka, we pepo huna mamlaka. Ninakuamuru, sikia sauti hii. Mama, usicheke, simama, kasirika, kemea hizo roho, kemea hizo roho, kemea hizo roho. Kila roho unazozijua ziko kwenye maisha yako, kemea sasa. Kemea, kemea, zinachomoka. Iwe ni roho za mauti, iwe ni roho za madeni, roho zozote zinazokukalia wewe, unajua ni roho gani ambayo inakusumbua. Iwe ni roho ya uongo, roho ya tamaa mbaya, addiction za kila namna, pornography, masturbation, roho za kila namna, lesbian, ushoga, roho za kila namna, kemea kwa damu ya Yesu Kristo.
achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia
Kemea roho za kila namna zilizokaa ndani, unajua roho zimekaa ndani yako, kemea roho za kila namna, ziwe ndani yako au nje yako, Ambazo zinakuataki, zinashambulia watoto wako, zinashambulia mume wako, zinashambulia ndoa yako, zinashambulia biashara yako. Roho za uharibifu, roho za mafarakano zinaleta mnafarakana na mume wako na familia yako. Hizo roho kemea kwa jina la Yesu Kristo. Command those spirits, amuru hizo roho zitoke. Amuru hizo roho kwa damu ya Yesu Kristo, zinachomoka, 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 chomoka, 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 wanachomoka, wanaondoka. Wanachomoka, wanachomoka, wanachomoka. Roho za nyoka, roho za nyoka. Kuna mtu anaona mguu wake kuna nyoka, mguu wa kushoto na kulia. Unaona kuna nyoka, unaona kuna nyoka, nyoka amekaa. Chomoka, chomoka, nyoka. I command you right now in the name of Jesus.
Unaachia, unaachia, unaachia,
Karabashandarabakosa. Mama, unasikia kuna nyoka au unaota ndoto za nyoka, weka mkono kwenye mguu. Unaonaga nyoka kwenye miguu, weka mkono kwenye miguu.
roho za nyoka, roho za nyoka, roho za nyoka, we roho unaokaa tumboni, uliokaa popote, kwa jina la Yesu Kristo, chomoka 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, chomoka kwa jina la Yesu Kristo, chomoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, chomoka mwachie, chomoka mwachie, chomoka mwachie, chomoka mwachie, chomoka mwachie, chomoka mwachie, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, chomoka kwa jina la Yesu Kristo, chomoka kwa jina la Yesu Kristo, chomoka kwa jina la Yesu Kristo,
Na wewe unasikiaga vitu vinatembea kwenye tumbo, weka mkono kwenye tumbo. Tunakemea hizo nyoka. Na ambaye anaharibu mayai, mayai yake ya machui, nyoka zinakula mayai, weka mkono kwenye tumbo. Right now in the name of Jesus. Yesu anakuweka huru sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. In the name of Jesus, wewe pepo, nyoka uliyekaa kwenye tumbo, uliyekaa kwenye miguu, uliyekaa kwenye kifua, unayetembea kwenye tumbo, unayetembea kwenye miguu, unayekula mayai ya mama huyu, unayekula mayai ya binti huyu, uliyekaa kwenye tumbo, uliye destroy reproductive system yake, uliye destroy miguu yake, kwa jina la Yesu Kristo. Right now in the name of Jesus, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, chomoka kwa damu ya Yesu, come out. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. We jini nyoka, we roho nyoka, hauna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Come out. Come out in the name of Jesus. Hauna mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Kemea hizo roho. Kemea hizo roho. Unasikia vitu vinatembea kwenye tumbo, vinatembea kwenye mgongo. Kemea hizo nyoka, kemea hizo nyoka, kemea hizo nyoka. Kemea hizo nyoka, kemea hizo, we roho nyoka, kemea, kemea kwa damu ya Yesu Kristo. Au unaona hofu, ukiona nyoka hata kwenye TV unaruka.
chomoka,
Kemea hiyo roho ya nyoka, kemea hiyo roho ya nyoka, we nyoka, na kuamuru kwa damu ya Yesu Kristo, hauna mamlaka.
chomoka, chomoka, chomoka,
Hauna mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Hauna mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. We nyoka, chomoka, chomoka, ondoka, chomoka. Kila roho za nyoka, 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 hazina mamlaka. Chomoka, ondoka, chomoka, ondoka.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, chomoka uondoke, chomoka uondoke,
Zinachomoka, zinaondoka, zinachomoka, zinaondoka, zinachomoka, zinaondoka, zinachomoka. Mwingine anashangaa anatembea kama nyoka. Sasa ziache tu zitoke, wala usipate shida. Zinachomoka zenyewe, zinachomoka zenyewe, zinachomoka zenyewe. Wewe ongeza sauti kwenye simu yako, ongeza sauti kwenye kompyuta, zinachomoka tu zenyewe, zinachomoka, wanachomoka, hawezi kukaa kwa sababu moto wa Roho Mtakatifu uko hapo.
chomoka uondoke, chomoka uondoke, chomoka uondoke, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, spiritual husband, kila aina ya roho chafu, achia madeni, magonjwa ya kila namna, achia kwa jina la Yesu Kristo.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, chomoka, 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 kila pepo, pepo wa kila namna, roho nyoka, ma spiritual husband, hayo majini mahaba, jini wa kiume, jini wa kike, hizo pepo, roho za madeni, chomoka, ondoka, achia mikono yao, achia miguu yao, moto upite kwenye mikono yao. Kila roho za madeni zilizokaa kwao zichomoke kwa damu ya Yesu Kristo.
Roho za madeni, achia kwa jina la Yesu Kristo, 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 achia, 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 in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of
Roho za hasira, chomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za hasara, wanapata hasara na hela sijui, we roho uliyekaa kwenye mikono, kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mafarakano, roho za kila namna, roho za magonjwa, roho za kila namna, roho za mauti, I command you death, come out in the name of Jesus. In the name of Jesus. Roho za ajali, kwamba ukipanda kwenye unaona unakufa, unakufa. Kemea hizo roho, kemea hizo roho. Roho unaona majeneza kwenye ndoto, kemea hizo roho, kemea hizo roho. Unajiona uko uchi kwenye ndoto, kemea hiyo roho ya aibu, kemea ndoto za shule, kemea hizo roho, kemea zote roho za kukurudisha nyuma, kemea, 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 kemea kila roho unazotaja hapa au unazojua wewe, taja tu, zikemee, ziamuru.
of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ. Roho za mauti, achia kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kwa jina la Yesu Spirit of delay, achia kwa jina la Yesu.
Roho za delay, chomoka, ondoka, chomoka, toka, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo.
Roho za mauti, achia kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa, achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kemea, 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 kemea mama, kemea mama, kemea mama, kemea mama, kemea binti, kemea binti.
Roho za mauti, roho za mauti, roho za mauti, roho za mauti, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achia, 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 kwa jina la Yesu Kristo, achia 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Hizo roho zilizo hapo kwamba hautaolewa, hizo roho zilizo hapo kwamba hautadumu kwenye ndoa. Wewe pepo, wewe uliye hapa kwamba mama huyu hatadumu kwenye ndoa yake, uliye hapa kwamba baba huyu hatadumu kwenye, uliye hapa kwamba huyu binti hataolewa, wewe pepo, wewe, come out in the name of Jesus. Mwachie binti wewe, mwachie baba huyo, mwachie kijana wewe, kwa jina la Yesu Kristo, mwachie, mwachie kwa damu ya Yesu. Wewe pepo, wewe, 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 awachie sasa, mwachie, mwachie kwa damu ya Yesu Kristo, mwachie kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Hauna mamlaka in the name of Jesus. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Come out. Ninakuamuru we pepo kwa jina lipitalo majina yote. Achia sasa hivi. Hauna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Fire in the name of Jesus.
The mighty name of Jesus, in the
Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Come out. Hauna mamlaka kukaa kwenye mwili wake.
mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, Unamwachia, unamwachia, unamwachia,
Mwili wake ni hekalu, unatoka. Unatoka. Hizo pepo nyingine zinafanya hivi, unachomoka unaondoka, unachomoka unaondoka. Huyu mtu sio wako. Unachomoka unaondoka. Unatikisa kichwa namna hii, unachomoka, unachomoka, ondoka, chomoka mara moja, ondoka, mwachie.
kwa jina chomoka, mwachia kwa jina la Yesu.
Chomoka mara moja, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Chomoka wewe pepo mara moja, chomoka, ondoka mara moja.
Chomoka, mwachia kwa jina la Yesu.
Kemea kila roho chafu iliyo kwa mtoto wako, iliyo kwa mume wako.
Chomoka, mwachia kwa jina la Yesu.
Huu ndio wakati wa kukemea hizo roho. Huu ndio wakati wa kuvunja hizo roho.
Chomoka, mwachia kwa jina la Yesu.
Kila roho iliyokaa kwenye maisha yangu kemea. Kila roho iliyokaa kwenye maisha yangu na kuamuru kwa damu ya Yesu, chomoka. Endelea kukemea, endelea kukemea kila roho iliyokaa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo, chomoka, ondoka. Come out in the name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Kemea hizo roho zikapate kuchomoka kwa damu ya Yesu Kristo, zikapate kukuachia.
Unamwachia, unamwachia, unamwachia,
Wewe sio wa shetani, wewe sio mapepo, wewe sio wa mizimu, wewe ni wa Yesu Kristo.
unamwachia,
Roho Mtakatifu anatakiwa tawala hekalu hili. Wewe pepo, huu mwili sio wako. Hizo ndoto unayemwingilia kwenye ndoto, huu mwili sio wako. Huu ni wa Roho Mtakatifu. Hii mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio mwili wako wewe pepo, sio wa wachawi, sio wa mizimu, sio wa majini. Huu mwili ni wa hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili huu ni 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 hekalu la Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, chomoka, chomoka, ondoka, chomoka, ondoka. Kila aina ya roho, kila aina ya pepo, kwa majina, iwe ni Subiriani, Maimuna, Makata, kwa majina yao, kwa jina la Yesu Kristo, come out. Fire in the name of Jesus. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita. Pepo sehemu yote ulipojificha, iwe kwenye mbavu, ulijificha kwenye mbavu, ulijificha kwenye tumbo kama gesi, ulijificha kwenye mbavu kama kichomi, ulijificha kwenye kifua, ulijificha kwenye mapafu, ulijificha kwenye mapafu kama asthma, kama ugonjwa, ulijificha kwenye mgongo, ulijificha kwenye kiuno, ulijificha kwenye miguu, ulijificha kwenye uso, anakataliwa. Hizo roho za kukataliwa zilizokaa kwenye uso, chomoka, ondoka, chomoka, ondoka, chomoka, ondoka, chomoka, ondoka. Wewe pepo uliyekaa kwenye uso, anakataliwa.
achia,
Hakuna interview aliyofanya akakubaliwa. Hakuna sehemu aliyoenda akakubaliwa, ni kusema vibaya tu na kuamuru kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, chomoka, ondoka, chomoka, ondoka. Mama, kemea hizo roho za kila namna unazojua wewe. Taja kwa majina, taja kwa majina, taja kwa majina, taja kwa majina. Unajua unasumbuliwa na kitu gani?
achia kwa jina,
Hakuna kitu ambacho kinatokea chenyewe. Kuna kitu ambacho kinasababisha. Kuna kitu ambacho kinasababisha, na hizo ni roho chafu.
achia kwa jina
Kemea, kemea. Mungu hawezi kusababisha mabaya kwenye maisha yako. Hizo ni roho chafu. Shetani ndio anasababisha. Mungu hakusababisha mabaya kwa Ayubu, lakini shetani ndio alisababisha. Kwa kemea hizo roho, ziachie watoto wako, ziachie biashara yako, ziachie mali yako. Kila roho zilizopanga kufilisi maisha yako, zilizoapa kwamba biashara yako lazima ife mwaka huu, kemea hizo roho. Zilizoapa utafeli shuleni, kemea hizo roho zikapata kuachia. Zilizoapa kwamba utakufa, kemea hizo roho. Zilizoapa kwamba utapata ajali, kemea hizo roho. Kila roho za ajali hazina mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Kemea kila roho, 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 kemea kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kemea kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna binti anaitwa Ana.
katika jina la Yesu Kristo,
Ana, weka mkono wako kwenye kifua, unasumbuliwa na asthma, alafu vuta hewa namna hii.
jina la Yesu Kristo,
Alafu sisi tutakemea hiyo roho. Vuta hewa. Ana, unasumbuliwa na asthma.
la Yesu Kristo,
In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo,
We roho wa asthma ulikaa kwa binti huyu na wengine ambao wana shida kama ya Ana, weka mkono wako kwenye kifua alafu vuta vuta hewa namna hiyo kama Ana shida yake.
Yesu Kristo, jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus, come out in the mighty name of Jesus.
Yesu Kristo,
Lose your grip and go.
Yesu Kristo,
Come out. You asthma, I command you right now in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
la Yesu
Katika jina la Yesu Kristo.
katika jina
Come out in the mighty name of Jesus. Rosha bakora pasha. Ana, tuandikie Rosha testimony yako. Rante jebrekiko. Shanta bakora pashaka. Katika jina la Yesu Kristo. Asthma hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Wengine wanashangaa.